Pambano likopo zuri na pia likopo opponent wangu alikopo so mbaya sana, alikopo ni boxer mzuri na mwenye uwezo wa hali ya juu, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuchukua matokeo kwa jinsi ninavyojiandaa siku zote na uwanja huu, uwanja nyumbani. Nilikwambia toka jana, mtu akicheza kwao anakuwa anajiamini, anakuwa na confidence kila kitu. Kwa nashukuru nimeweza kupata matokeo na nashukuru wa Tanzania kwa kunisupport. Shukrani sana.
Unadhani kwenda kwako kwenye michuano mikubwa ya Riyadh WBC ndio imekupa experience hii ambayo uko nayo leo? Raundi za mapema tu umemaliza pambano.
Ya, hiyo ni inachangia kwa sababu nimejifunza vitu vingi kwamba kule sijaenda kupigana tu, nimeenda kujifunza vitu vingi, maboksa jinsi wanavyoishi, maboksa wenzangu wa kule wanavyoishi na maboksa tofauti tofauti wanavyoishi maisha ya ngumi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, kwa hiyo nashukuru nimepata experience ya kutosha kwenye mashindano haya ya dunia, na mimi naamini nitaleta mikanda ya dunia hapa Tanzania inshallah.
Umetoka sasa kupigana pambano la leo, kinachofuata kwa Juma Choki?
Kinachofuata kwa Juma Choki sasa hivi turubai nataka nihamishie Kariakoo.
Turubai?
Turubai nataka nihamishie Kariakoo. Kwa hiyo pale mabraza zangu Binsurumu, wale Binsurumu, watu wengine kibao, Mastarimu, wajue mimi Dubai sasa hivi nataka nianzishe Kariakoo. Namtaka Alikiba kokote alipo.
Alikiba?
Alikiba mwezi wa 12 asinikimbie.
Alikiba naye anacheza ngumi?
Alikiba tunataka kupigana naye Alikiba mwezi wa 12 kwa kazi anayo.
Alikiba huyu huyu msanii wa Bongo Flava?
Alikiba huyu msanii King Kiba.
Ah, Juma.
Kwa Dubai nataka nihamishie Kariakoo sasa hivi.
Ha?
Yeah.
Au ni fumbo ili kuna mtu umemrushia dongo?
Hamna, yani ndio ilivyo. Kwa hiyo kama salamu zake atazipata Alikiba kokote alipo, nimeshamtumia salamu. King Choki au King of the Ring anakutumia salamu. Kwa hiyo Dubai nitahamishia kwa Alikiba. Mwezi wa
Mbona kama ni Ibra hivi yani, au ni mimi nimeisikia vibaya hivi?
Hiyo ya
Yaani mbona kama ni yani kwenye kodi hivi imefunguka kama Ibra class.
Iba kai Kariakoo, Iba kai Kariakoo. Iba kai Kariakoo.
Tuambie sasa mipango yako kwenye kupigania ubingwa. Umetoka kwenye hizo medali kubwa, haukufanikiwa kufika ngazi za juu, lakini alhamdulillah ulifanya vizuri. Mipango yako sasa kupigania mikanda?
Ya, mipango yangu bado ipo pale pale. Nitazidi kujiandaa vizuri na kuomba nafasi kuweza kucheza mashindano ya kimataifa na kuweza kufanya vizuri zaidi, kuleta hata mikanda ya dunia hapa nyumbani, WBC, WBO. Kama tumeweza kuleta medali hizi za dhahabu, sio kitu kidogo bro. Ushaona? Mashindano yako magumu, mashindano makubwa. Watu wenye hadhi kubwa wanashiriki mashindano hayo, na nimeweza kurudi na medali hizi mbili. Hatua ya kwanza nimeweza kushinda, nimepoteza hatua ya 16. So hatua ndogo, lakini naamini nitaleta WBC.
Wewe ni moja ya mabondia potential sana kwenye nchi yetu. Kwako wewe ukiwa unakwenda mazoezini, ukiwa unalala, unaamka, ni bondia gani ambaye unamtazama kama kioo chako na unatamani ufike ama ufike alipo hapa zaidi ya yeye?
Hapa Tanzania au nje?
Kwa hapa Tanzania mmoja na nje mmoja.
Kwa hapa Tanzania mabondia wapo wengi, lakini napenda sana hatua alofika my brother Sani Mwakinyo. Hatua alofika ile ni hatua kubwa sana. Kwa natamani siku moja na mimi nifike hatua ile, nipate main fight Uingereza au kwenye maisha au kwenye nchi zingine. Kwa natamani siku moja nipate nafasi kama ile pale alofika Sani Mwakinyo.
Asante sana Juma.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mnanisupport sana toka kipindi nipo Saudi. Yaani sijakutana na nyinyi lakini habari zangu niko naziona hata niko kule. Shukrani sana kwa waandishi wa habari wote. Mungu awe pamoja na nyinyi siku zote. Shukrani, sina cha kuwalipa waandishi wa habari. Shukrani sana ndugu zangu.
Tumezipokea.
Shukrani sana, shukrani.
Na wewe kwako Mungu akujalie.
Yaani nawapenda ndugu zangu wote waandishi wa habari kwa kusema ukweli. Dada yangu hapa, brother wote nawapenda sana kwa support zenu mnaonipa.
Asante sana.
Toka nipo Saudi nimerudi huku nimekuwa mtu maarufu sana bila mwenyewe kujijua, kwa sababu alikuwa hajui mtu yoyote kama mimi nipo Saudi, lakini nyie mnachukua habari, mnarusha huku na huku, mnanitafuta, si unajua na kujibuni hivyo. Siku nyingine nakuwa siwajibu, lakini ndio hivyo changamoto, sometimes nakuwa nipo busy na mazoezi, sio kama labda najisikia no, sometimes unajua unakuwa unapambana na mazoezi hivi, lakini shukrani sana waandishi wa habari, mmenifanya niwe mkubwa yani hapa nyumbani na najiamini. Sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu awashikilie sana ndugu zangu. Asanteni sana.
Asante sana Juma.
Amina.